Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Jioni ni mitazamo yetu kupitia Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP. Moja kwa moja tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Watangazaji wetu wapendwa, naamini mko salama huko kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na maneno mnachambua mzuri na kila mtu anafunguka akili. Hawa wase wanajiita se viongozi ya makanisa. Kanisa za leo zinakuwa za siku za mwisho. Hawa wote ni mashetani, mafilimasoni. Wapi ulionaka kiongozi wa kanisa anaingilia ngambo ya politiki? Hawa njo wanajivalisha ngozi ya nani, ya kondolo, kumbe ni manani, ni machui. Wanajisemesha neno la Mungu na kuongoza watu wa Mungu, kumbe njo mafilimasoni za kutosha. Ulivionaka wapi? Kiongozi wa kanisa njo ikuwa anachochea vita mu inchi, wapi uliviona? Sasa ndugu zangu, muwe macho Wakongomani. Hawa wasio wanawaongoza seni maviongozi mafilimasoni mtupu hizi ni wafilimasoni, hawako viongozi.
Oh, nakusalimu tena papa journaliste wetu Baraka TV, Baraka1 TV, papa wangu Asuma andoka na kusalimu. Ona Masisi, Kagame anavusha Barwande bako zaidi ya 1000 personnes, anabatia Masisi 1000 personnes bako zaidi ya 1000. Kagame anawavusha bote bako kule Masisi kule ni Barwande, ni anabaleta sa vile ba réfugiés. Alafu neno ingine ya pili nasikia seme kama nako Mwenga ta mimi naona avion de chasse Mwenga nako sijue kama ni vya wapi, hatujue kama hii tatizo kweli tutaipata siku gani. Naona vraiment est kwenye ko naenda sione vizuri, yenye ilikuwa vizuri tu kama Fatshi Béton angeshuka ye peke afike tu Uvira, aulize wazalendo munakosa nini na niwapatie nini, ile tu juu ile politiki na siasa yote. Kagame yeye ni avance, ni vita tu mbele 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 mbele. Sasa kupigana na Mnyarwanda siasa habina maana, ni vita tu kukutana nao juu utakutana ya hii vita yote. Oh, unasikia sema tena Amerika walisema Kagame mpaka kama akwenda atakwe mkoma mpaka aende bo, anajikuta kama anataenda ye peke, ndio bantu walimwambia ukwe mkoma mpaka ukuwe sinye juu ba senateur kama Amerika kama njo walimtombokea bana sikuwa na hasira vraiment kwa Donald Trump, wanamwambia koma tu Kagame néglige imakoro yote, njo Kagame anajikuta kama ifo aende, njo anavusha leo plus de 1000 personnes Barwande bote bako kule Masisi kule, mbo tunashangala kusikia Mwenga nako wapi haviende juu hatuyuwe hii vita.
Kaka, vikuaje ndugu, habari za leo? Wazima, leta habari. Bwana viko aye, mbona nani analala sana? Nani yako tumba, mbona asikiki? Ni vitu gani? Na alishakula mulungula au? Hmm? Anataka kosa wale ba kama ni bakolonele, kama ni ba major, kama ni banani bako Buvira. Bana bakilia tu mavae hivi na mamedia tu, Biswahili mingi, matumbu zinavimba kama ni marowe na nyama za kuchomwa na mikeke. Bana bakilia tu maneno tu maneno, kulundana lundana tu mauvira, hakuna kupigana, hakuna nini. Ah, antuka wapi vitu vinasirikisha bana kwa kiwa na wana bo peke. Antuka ile voice ile information yenyewe tupatia hii masiku mbili, ah, inatuumiza roho sana. Sie wote huko diaspora tunaumia sana, tunaumia sana kabisa kuona gisi mambo yako yanaendeka nyumbani. Wapi pambana wana, hakuna gisi na kukubali juu wewe unakuaga huko mpambanaji, hauna oga, unaongea kweli mpaka mimi mwenyewe nasikia oga na niko huku nasema huyu jamaa kweli, huyu mwenye security iko yemo yuko naongea hivi.
Yaani unaongea sana Kalonji.
Tunashukuru Papa Rajabu, tunashukuru kwa matangazo ya asubuhi. Asante sana. Kwa kweli ni kusema kwamba wazalendo wakizubaa pale Uvira kutaanguka papa, wakizubaa Buvira itaanguka. Sababu mitindo hawa jamaa bako nayo ni ya nguvu, ni ya nguvu. Tusibakilie kusema kwamba habana nguvu. Mitindo yenye bako nayo ni ya nguvu, na Kanambe iko pale Bukavu pamoja na staff yake yote, banapenda Uvira yanguke. Sasa kama banajirenforce sana, banajirenforce sana, inaomba bazalendo basibakie mukuzubala pale, bakuwe banabakia banapigania pale. Unajua ya kwamba siasa ya mtusi iko mrefu sana. Msione masasi ziko zinalialia mumuji, batu banachanganyikiwa kila mara. Munawaza aseme tu ni watoto ya mwingine, ni watoto ya mwingine. Banaweza kuwa balisha bapatia patia franga kusudi bakoseshe batu bengine amani, baone gisi muji itaingia msekuse. Njo kusema kwamba mujikaze sana, muhamasishe bazalendo bapande, bapande kabisa, bapige Kamanyola, bapige Katogota, bapige Nyangezi, basi jifanye kukaa kitako pale, bajikaze sana. Ile njo nilipenda kupendekeza paske hii vita hii mwezi wa 12, hii mwezi wa 12 bako banapiganisha ifike mwezi wa le 30 ya mwezi wa 12 na bako muuvira, njo pula yenye bako nayo. Sasa hii pula yenye bako nayo na nyie sasa inaomba muhamasishe wazalendo bale bako bagra officier ba bazalendo benye bako Uvira bajikaze, basimame kabisa, bapige Kamanyola, bapige Katogota, bapige mpaka babafukuze mpaka Nyangezi. Bakisha kuwa bamelibere zile maeneo zote, force yenye iko Mwenga nayo itakosa nguvu. Njo vile mambo iko. Basi bakilie pale Papa Rajabu, basi bakilie pale ndugu yangu, huku kwenye tunakuwaka kuko siri mingi papa, kuko siri mingi, kuko siri mingi. Tunapata marenseignement za mingi za kutuonyesha gisi bako banatoka, gisi bako banaingia mafunzo, na njo maana unasikiaka na mie niko nakwambia mambo iko hivi, mambo iko hivi. Maana yake huku Uganda njo kwenye banapangia maplaza hapo zote huku. Maana yake njo kituo chabo cha mafunzo cha kwanza, bale bakutoka nje bakuchangamana na bakongomani benye balikamatwa kamatwa ni huku njo banatokeaka, kisha banawapitisha Rwanda, banaenda kutokea Goma. Njo vile mambo iko. Mujikaze sana, mujikaze sana, muhamasishe batoto basilale busingisi, bakina ya kutumba basilale busingisi pale, bakina Foka Mike basilale busingisi pale. E bwana, hata babapatie franga bazalendo, musimame juu ya nchi yetu inataenda, musimame juu ya Uvira inataanguka. Musimame, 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 mupiganishe kusudi Uvira yetu ibakie iko pale, ibakie na simama. Na Uvira ikianguka, mnajua kama na Tanganyika nayo inaanguka, Kalemie haitakuwa. Uvira ikianguka, Kindu haitakuwa. Juu bale bazalendo bakutoka Kindu haiko bazalendo, ni batu benye balisukumwa bakuye bajichange na bazalendo benye bako Mwenga kusudi baangushe Mwenga, baangushe Shabunda. Njo pla yabo bale ba Matata Mponyo ba nani ba Shadari, njo pla yabo ni kusudi baangushe ile maeneo yote kusudi kule nani kule Kindu ni maeneo yabo, mnajua.
Jambo jambo, Baraka TV, Mwangaza TV, Mzee Rajabu. Tunamlamkia asubuhi ya leo ni bote wapasha habari benye kujikuta kushene yetu ya Tumaini na yenye kutufanya tuelewe nini mambo vile kunaenda na kusema maneno ya kweli.
Basi mzee Rajabu, neno kidogo nilipenda kumisaidia na kusaidia bakongomani wote na vile tuko naiona, na tutaomba sana hii neno mzee Rajabu, ingelikuwa heri tuisemezee juu wakati tunaweza kusikia habari mnatupeperushia, bengine batasikia, itafanya kupitia hii habari mnaweza kusikia maneno ingine kuselo maoni ya batu na mambo vile kunapitia. Mzee Rajabu, neno nataka kusema, mbona mambo inabadilika miniti kidogo, musiku kidogo, mumasaa kidogo, mbona mambo inabadilika tangu huyu mzee alikombola Masunzu, beba tu troisieme zone de defense, mambo inabadilika sana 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 na bale batu benye Rwanda banabeba aliri moya ya atake partout. Ni juu ya nini? Tunaona kama mambo inabadilika, banakuwa sa batu benye kuwa na tumaini sana na batu benye barisha barasire mambo fulani. Na huyu Nyembo Abdalla, neno nitazungumzia ni hivi, mimi mwenye kusema ni mtu wa Manyema, na ndani ya Manyema kuna makabila ile kwa Nyembo Abdalla kuna babangu bangu balikuwa na privilege sana mo periode ya Hippolyte Kanambe Kazemberere. Kuna batu ya Manyema sur 100% tunaweza kusema kunaweza kuwa 60% kupitia Matata Ponyo, kupitia Shadary, kupitia Hippolyte Kanambe Kazemberere, kuko bale ba sur 100% kunaweza kuwa 60% banaweza kuwa facile à manipuler juu ya mafanatisme yenye haina na maana, na njo maana uko naona njia ya Shabunda iko menase sana, njia ile makote ya Makamituga Mwenga juu iko na direction ya kushuka kule kumanyema, iko na ukaifata sana kunakuwa inakuwa sous menace. Ni juu banayuwe hivi kuko ng'ambo mbili, kama banalitaka ng'ambo ya Uvira ni juu bakuye Katanga, biko na soutien au moins 60 à 70%. Kama biko na jiapuye sana kote ya Walungu na ile makote ya Kamituga na Mwenga ni juu biko na susi sana bende kumanyema, biko na appui 60 à 70%. Na ile kote kama gouvernement yetu sa hivi bo banalalaka mchana na bushiku biko paka mubushingiji, kuko hatari kubwa sana yenye inaweza kuleta ajali. Nadhani kuko bandugu bamo balitoka kusema hapa Bukavu ke balitoka Hippolyte Kanambe Kazemberere na staff yake barienda makote ya Walungu juu ya kwenda kupeleka maela kule. Kama banaenda kule ni juu banayua ile makote ya kule biko mbele kwa na soutien au moins 70% ya makabila. O Sifa Maanya ni nduku yabo kumanyema, Sifa Maanya ni mbangu bangu, Matata Ponyo ni mbangu bangu, Shadary ni mbangu bangu, biko na soutien kule au moins 70%. Tunayo makabila yenye hata hivi tuko hapa woni ba 100% Kanambe na batasoutenir kwa kubenye Rwanda kuingia kule mujina Hippolyte Kanambe Kazemberere na Sifa Maanya. Ile neno muipikie marto sana. Hii nomination inatoka ya mzee alinakombola Masunzu. Ile mambo gouvernement iangalilie hiyo macho. Pourquoi gouvernement yetu iko nabeba paka bale baze benye habana tena na nguvu, biko na maretare ya kuyenga, biko na maretare ya kuweka makontre à l'étranger, njo biko na baweka pale juu nabo vile iko pale kama kisha bachakula na yuwa ke ile kubanome ni makoruption banafanyaka ya munene kubale benye banaweza kubachakula kubaweka pale makoruption ya munene juu ya mentere juu banayo bakenda pale banayua michezo yabo banachezaka njo kule biko na profite makuta ya Rwanda na Hippolyte Kanambe Kazemberere juu ba facilite bale bato bakui. C'est pourquoi hivi tuko nashikia FARDC ko naimba sana sana mambo ya CCLF.
Me basoda ya Rwanda tubashikie kuitaya bo biko njo nakatala mambo ya macessez-le-feu na biko na viole hivi publiquement na ouvertement. Mambo ya Nyembo Abdala, mambo ya ule mzee anakombola Masunzu, depuis Nyembo Abdala kuingia pale, ukangaria Uvira yo ile naanja makelele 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 makelele, inakuwa FARDC tupie bazalendo lawama, bazalendo batupie FARDC lawama. Mais problème iko kubichwa. Mimi na regretter na mambo ya mzee huyo Bitakwira atoke anje kulaumu bazalendo bo pale ba FARDC Kamituga biko napika masasi, mbona hapite kushene afanye discours ya kusema vile iko batadésarmer FARDC yote? Na eske FARDC yote ndio inapika masasi au vile biko pale bazalendo bote ndio banapika masasi? Erreur ya mutu moya au batu bawili, pourquoi banaweza kushindwa kupenser ule muzalendo mwali anja kupika masasi pour que bapate nani alimutuma na kisa ni nini na batempite je bote bazalendo bote? Pourquoi mzee Bitakwira hata yake banduku yake pale Baflero Uvira anapendaka kugénéraliser bazalendo bote? Tuko naona kale kachuki kiko ndani yake na kaubaguzi ya basimamizi ya bazalendo ba territoire ingine, mais iko na couvrir banduku yake muvile kitu kile. Mambo ya aba bana, huyu anaingia ku troisième zone de défense anakombola Masunzu na ule Nyembo Abdala banakuya na pression moya yenye iko sa baliuziwaka zamani, sasa balianjaka kukosa occasion ya kumener désordre mu entité ile yenye haiyakamatiwa. Ni mambo nilipenda kuzungumzia ile, mzee Rajabu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV.